Ile nyingine ulifuta? Okay. Moses Phiri ni miongoni mwa washambuliaji ambao sio tegemezi sana kwa upande wenu wa Simba. Kuna wengine bado wanahitaji kusajiliwa kwa forward, kuna wengine kama vile bado hawana matumaini na Moses Phiri. Kwako hili limekaaje au wewe binafsi unalizungumziaje?
Mimi kwa uelewa wangu lazima forward apatikane kwa sababu Moses Phiri alikuja pale kama timu mchezeshaji, maana yake ni mchezaji anayetumika katika eneo la mbele nafasi ya namba 10. Kwa hiyo yule hajaja kama striker namba 9. Kwa hiyo kwa Simba sasa ilivyofikia lazima itafute striker namba 9 ili aje kusimama, aje afanye majukumu yake. Kama anavyotakiwa striker. Striker lazima awe original mwenyewe kwamba hata tukikosa magoli lakini unajua kabisa kwamba striker pale mbele yupo, tofauti na sasa hivi anavyotumika Moses Phiri. Hata kama ni mfungaji mzuri lakini lazima apatikane striker.
Kazi ya ushindwaji au kazi ya kufunga magoli kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi anaitumikia vile ambavyo watu wengi wanavyohitaji. Msingi ni magoli na magoli Simba inapatikana.
Msingi ni magoli, na kweli mpaka sasa hivi ni klabu pekee ambayo ina
Mashabiki wa Simba bado hawana matumaini na Juma Mgunda, lakini kuna wengine bado wana matumaini na Juma Mgunda. Kilio cha wengi wanataka kwamba kocha mpya atangazwe kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Umesema kwamba kwa upande wako wewe kocha hawezi kuwa kukaimu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo uongozi wa Simba wanahitaji wapate kocha kwa haraka iwezekanavyo. Wewe kwako hii imekaaje? Kocha Juma Mgunda anaweza kuifikisha Simba pale ambapo inapostahili Simba ifike?
Mimi miongoni mwa watu ambao naamini makocha wa kigeni pamoja na mimi. Ni bwana makocha wa nyumbani kwa upande wangu siwaamini. Mimi naamini sana makocha wa kigeni. Hata kama Juma Mgunda anafanya vizuri tunapata matokeo na nini, lakini lazima apatikane kocha wa kigeni.
Kwa hiyo matumaini ya kocha wa nyumbani kwa binafsi wewe kwako hili halipo?
Kwa upande wangu mimi siwaamini makocha hawa nyumbani kwa sababu hawa wana shutuma nyingi. Yaani huwa wana shutuma nyingi, mara sijui hawachezeshe wachezaji mpaka watoe chochote kitu sijui nini. Hizo ni shutuma ambazo hata mimi siziamini, lakini bado imani nayo makocha wa nyumbani mimi sina imani nayo.
Kwa takriban ya mechi ambazo Juma Mgunda amesimama kama kocha mpaka hivi sasa, hata ukiangalia mahesabu mechi alizopoteza ni moja, mechi alizotoa suluhu ni 4 tangu pale alipoingia kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Takwimu yake inaonyesha kwamba yuko vizuri. Kwa nini wewe unashindwa kumwamini?
Yaani mimi nimesema kwa upande wangu siwaamini makocha wa nyumbani. Yaani awe anafanya vizuri au anafanya vibaya, kwa sababu hizi kasumba hizi huwa zinawafanya kwamba hata kiwango ubora wao unakuwa unapungua. Unajua ukiwa na shutuma nyingi hata ubora wa ufanyaji kazi unakuwa unapungua. Hata kwenye kampuni ukiwa wewe bosi wako anakushutumu shutumu mara kwa mara, unaamini hata ufanyaji wako wa kazi unakuwa unapungua.
Kwa hiyo una imani kwamba Juma Mgunda kwa binafsi kwa upande wako wewe kwamba hapana kabisa?
Ya, ila naamini kwamba apatikane kocha mkuu, yule abakie kama kocha msaidizi.
Kwa hiyo umesema kwamba kocha msaidizi awe Juma Mgunda. Hapo upo razi kabisa.
Mimi hapo hilo nakubali kwamba yule awe kocha msaidizi, lakini apatikane bosi wake pale awe kocha mkuu.
Lakini kuwa kocha mkuu pale kwenye klabu ya Simba kwako hilo hapana.
Mimi sikubaliani nalo.
Sasa hivi mpo nafasi ya pili kutegemea na ushindi wa Azam siku hii ya leo. Kama Azam akishinda unarudi kwenye nafasi yako ya tatu. Kwanza huu msimamo tu wa ligi na ligi safari hii unavyoiona ni ligi ya aina gani?
Sio ligi ya msimu huu. Azam Tengea ameweka ile hela kwenye ligi. Ligi ina changamoto nzuri ambayo ligi ya Watanzania wengi tulikuwa tunaitarajia kwamba ipatikane ligi kama hii. Lakini bado haijafika kiwango kile ambacho Watanzania tulikuwa tunakitegemea kwamba kuna kiwango ambacho sisi kama Watanzania tunaamini kwamba miaka ya usoni inaweza ikafika kiwango hiko. Lengo la kutengeneza ligi maana yake zipatikane timu zenye ushindani kama ushindani huu tunavyouona mwaka huu. Lakini sio ushindani wa ujanja ujanja, yani kwamba hawa hizi timu ndogo ndogo nazo zifanye uwekezaji ili zije kufanya vizuri. Lakini kwa nafasi aliyopo Simba, mimi naamini hao wengine wamekaa tu kwa muda.
Kina nani hao?
Hawa huyu Azam sijui Yanga nani, mimi naamini sisi ndo tutakuwa mabingwa katika mchi.
Kwa hiyo msimu huu unauhakikishia wana Simba kwamba wewe unachukua taji la kwako.
Sisi mwaka huu ndo kipindi.